Now, residents of Kitengela Township jostled and pushed for a chance to grab two packets of the now elusive subsidized maize flour as new stocks were supplied to a Kitengela wholesale shop. The residents say months after the flour subsidy program was launched, there has been minimal supply in their area. The supply has been limited, with some unscrupulous traders forcing customers to buy an extra item to buy a packet of unga. With many of the residents eager to secure some unga, they supplied 900 bales of unga ran out in under 2 hours. Residents have, however, lauded the initiative, urging the government to increase supply. They claim shopkeepers are selling the subsidized unga at above the set price of 90 Kenya shillings against the law.
Kule unakaa hakuna hiyo unga, unakuja kupanga laini hivi, unapanga unapanga. Sasa wewe ukienda kama hii kitu inauzwa kwa supermarket, unaenda unaambiwa chukua unga moja. Ukichukua unga moja uko na watoto watano, watashiba? Hii ni shida.
Hata na hapa chini hivi unga inauzwa so. Na sasa mi natarajia juu hapa iko hii mingi tutapata kwa leo.
Vile napata kutoka Nairobi nausia, hakuna kuficha ama nini, unga iko hapo nje, mtu aone unga ile iko hapo.
Sasa tumepata unga. Sasa unga imekuja mingi. Sasa sisi watu wa bodaboda hapa, hii pikipiki yote unaona, tumepata kazi ya kubeba, kubeba, kubeba. Sasa tunapeleka huku mashinani watu washibe, na watu wanafurahia sana unga. Watu wanafurahia sana vile unga imefika hapa.